Naam, hiyo ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 7 majira ya Afrika ya Mashariki, na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika yale ambayo tutazungumza, ndugu zangu, tuna mambo mengi ya kuzungumza na tutagusia sana kuhusiana na hili suala la linalowakumba magaidi wa M23. Kwanza hali ya kisiasa ambayo kwa sasa hivi inaendelea DRC, nikimaanisha kwa uwezo wa serikali ambako imefikia na madhila ambayo wako wanapokumbana nayo M23, na pia kwa wale waliojiunga na M23 kubaki njia panda, kukosa matumaini, kutokujua nini cha kufanya, wapi pa kuelekea, na pia matumaini ya Watusi kupotea. Paul Kagame alikuwa yuko Marekani na alitaka kuonana na uongozi wa Marekani, lakini akatupiliwa mbali, badala yake akakutana na maseneta wengi, na hivyo akajaribu kutoa rushwa kwa maseneta ili waweze kuweza kumuondolea vikwazo. Na kama ulisikia kwamba seneta mmoja alisema kwamba kuna uwezekano wa kuweza kuzuia kwanza ili ya zile sanction contre Rwanda, sio kwamba wanazitoa ziko suspendi kwanza kwa muda, kwa hiyo zinaziuliwa kwanza. So hiyo tu tutakwenda kuzungumzia hapa kupitia Baraka1 TV. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Na pia usikose kutembelea Mwangaza TV na mbaya nyingine zaidi ni kwamba tembelea page ya Rajabu Akili Kabonga kwa Facebook, utakuwa unakutanana na mambo mengine mengine ambayo haukuwa unakutana nayo hapa kwa B1 TV. Inakuwa ni jambo la heri sana. Karibuni sana na tungane wote kwa pamoja. Tutakuwa tuko na ndugu yetu hapa Mwinyi ambaye tutajadili naye kuhusiana na hili swala zaidi sana swala ambalo bwana Mr. Skeleton na Skeleton amekwenda kulifanya Marekani na hivyo kuweza kutupiliwa mbali na Trump administration. Yes, bwana sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti sana kwa M23 kuanzia kimipangilio, kimikakati na ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakoelekea kuna utofauti mkubwa sana. Naona tayari ndugu yetu amekwisha kuingia. Karibu sana bwana.
Halo,
Nakusikia, karibu.
asante yangu kwema.
Huku ni kwema, labda za kwako kule.
Ah, kunashukuru. Mambo sio mbaya, mambo ni bukide bukide, pekeche pekeche.
Bwana nyinyi ya Marekani bwana, Marekani ni hatari. Wamemwondoa Mwirani bwana.
Hawa watu watatu tunaowategemea wanaweza wakafanya tukamalizika sisi wote. Nanielewa?
Nakuelewa bwana.
Ah, hawa watu tunaotegemea, funga mlango changu, hawa watu tunaowategemea viongozi watatu, Russia, China na North Korea huko, hawa viongozi tunaotegemea Afrika na viongozi wetu tunaona kama wanaweza kutunasua ikiwa Marekani itatuvamia, hawa wanaweza wakatuuzisha hawa bwana.
Aha.
Unaona mzee mheshimiwa alipovamiwa, wote wanakaa kimya mpaka sasa hivi hakuna anayekoa hata mmoja.
Bana, naona hapo kimya. Nimesoma tu tangazo la Mrusi jana, ndo amelahani kwamba kitendo alichokifanya ni cha kinyama kabisa na kinavuruga amani ya dunia. Sasa najiuliza nyinyi washirika wake kijeshi kimkati, kwa nini hamkusaidia, hamkuingilia kati?
Siasa inakaa vibaya, mnalaani, mnasema tu, ni kama watu wanapigana, we acha acha acha, yani kama mbwa mwenye kunata kitu moja bila kufanya action haina maana yoyote. Eh? Venezuela Maduro ilikuwa hivyo hivyo, akadakwa kama panya. Haya, huyu alikuwa anamsaidia yeye alikuwa anawasaidia madrone manini, aikafikia kipindi chake mpaka kiongozi anauawa, wenyewe wapo wanavamiwa, wapo mpaka sasa hivi tunaongea. Mimi niliongea kitu kimoja bwana, Marekani inapofikia kwenye malengo yake, angalia hasara, we ni nani? Huo ndio ukweli Watu wakanibishia eh?
Kabisa. Malengo ya Marekani yeye akiyatimiza ndo anaridhika. Haijalishi watu wangapi wamedhurika, vitu vingapi vimeharibika, haijalishi.
Yeah.
Na ndo nguvu ya Marekani sasa hivi. Bwana,
Sasa hapa bwana, tuachane nayo bwana, tuende na mambo yetu, tuna matatizo yetu na sisi ametubana.
katika
Vipi huko kwema?
Tuna mambo mengi sana katika haya ambayo tutayazungumzia. Naona kwa upande wako pia mafua na hata na huku pia hata mimi pia na mafua, sijui hii imekuwa ni hali ya dunia yote.
Bana, wanasema corona imebaki bwana, imerudi, sijui kama imerudi kama imekwaje, kama ndio kuja kutumaliza bwana, sijui.
Ndio tumesikia hivyo kwamba imerudi. Haya, tuanze na hii hapa. Tutagusia kuhusiana na hali ya siasa ya Kongo kwa sasa hivi, jinsi inavyoelekea kiujumla siasa ya Kongo kuanzia kwa upande wa serikali inayoongoza, upande wa upinzani, upande wa makundi yanayoshikilia silaha, mwelekeo sasa hivi unaelekea wapi? Pia kwa wale ambao wamejiunga na M23 ni kama wamebaki njia panda hivi, hawana pa kutoka, hawana pa kuingilia tena, na matumaini ya Watusi kupotea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia tutagusia kuhusiana na kilichomleta Kagame Marekani mpaka kukutanana na senators na hivyo kujaribu kutoa hongo ili waweze kuvuruga ile zile sanctions ambazo alikuwa amepewa na Marekani. Tuanze na swala la kwanza. Tugusie hali ya siasa sasa hivi. Hivi jinsi unavyoona siasa ya Kongo kwa sasa hivi, kwa upande wa upinzani wanajifocalize kwa nini, wanafanya kitu gani na wanaisaidiaje serikali, na pia hawa ambao ni makundi ya silaha na wao pia wamewezana na serikali ama serikali inazidi kuwapiga chenga na kuwapoteza kabisa?
Bwana, hali ni ngumu. Hali ni ngumu kwa M23. Kwa M23 hali ni ngumu kwa sababu walichokuwa wanakitegemea wa hali tunaoendelea, wa viongozi wengi wakina Museveni, wakina Kagame walitegemea kuona kama Marekani ipo nafanya masiara kama walivyozoea kawaida, inaboza kidogo, wakija wakiwasikilizisha mpaka wanasimama kwenye ile wanaongea, Marekani anasikia. Lakini kwa safari hii Marekani asikia, ana msimamo. Hali ni ngumu kwa M23 sababu hawa waliojiunga vijana wenzetu na M23 walipewa matumaini makubwa sana, lakini leo wameshajitahidi mpaka hatua ya mwisho, wanaona kabisa hiki kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Mpaka sasa hivi mimi naongea wewe na mimi, wale wa seneta wale wa Pale wa mercenaires walioshikwa Goma wamoja waligeuka wakarudilia tena kwa M23. Sasa hivi nakwambia wanaondoka, wanakimbia wenyewe, wanakimbia wenyewe. Maslahi si vita ya Kongo M23 na serikali. Tatizo ni wazungu wa Marekani, ndio kwenye kwa tatizo. Wanataka maslahi 100%, yaani China kumpoteza kabisa Mkongo asipatikane kama vile apatikane Venezuela. Hivyo ndo vita ya pili tuko nayo. Kuacha kwanza vita ba M23, Ufaransa aondoke rasmi, kumwachia baba abaki anatafuna. Swali langu, je, hilo litawezekana? Sababu vita tupo nayo ni ya wazungu kwa wazungu wanapigana. Rais Tshisekedi amewaachia wenyewe aumalize. Unaona bwana, aumalize huyu mgogoro. Sasa Watusi na ba M23 wanakuja kukuta kila kitu wanachoongea inabidi waongelee international. International yenyewe ndo hao wenye kuja kumifurumua. Swali langu, mnampelekea nani malalamiko tena? Sababu international ndo wa Marekani. Wewe tangia ulisikia wanavyopiga kelele international, uje Minembwe ufanye nini? Ulishasikia majibu? Anapewa majibu?
Hamna kitu.
Hamna kitu, sababu majibu inatakiwa itoke Marekani. Aya, isitoshe waliandamana hapa Marekani kwa vyovyote, wakasema walivyotaka wenyewe, walipewa majibu
Sifuri.
Sufuri. Kwa hiyo wanakata tamaa, ndo maana unaona hata wenyewe wanaanza kujisalimisha kwa wingi sana, kwa wingi sana. Marekani anataka aoneshe msimamo, asibakie ule wa huyu akija kama malaya, huyu akija anakula naye, kesho huyu anakuja anakula. Ndio maana safari hii hata ya mzee hatujagusia, tujaenda huko. Trump aliamua kumkwepa. Tangia lini wa Marekani marais, rais akija Kagame wamkwepe? Tangia lini? Kwa hiyo matumaini kwa M23 imekatika. Ndio maana Nangaa ameshaona kitu kama hiki, anaomba Nangaa akutane na Rais Tshisekedi wayamalize. Alishatuma ombi muda mrefu.
Nangaa amekuwa akituma watu chini kwa chini kutaka kuonana na rais wa nchi, lakini rais ndio yuko na anataka
Rais amkwepi. Rais hawezi kukutana na Nangaa kabla hajapewa mamlaka kutoka Marekani kwa Rais Trump.
Si ndio hii mukadri ya kusema kwamba Nangaa kwanza aanze kusafisha njia mapema ili ajue kwamba bwana, mimi nilichokifanya hiki na hiki na hiki na hiki, naomba ndugu yangu nisamehe, mie huku nataka nikwepe, sasa sijui nitakwepea wapi, kwa sababu hivi sisi tunaongea hapa, watu wote ambao walijiunga na M23 hawana access ya simu zao private, na maana ukiwa kuna simu yao wajue unaongea na nani, uko na namba za nani na za nani kwenye simu yako. Hauwezi kutoka wewe peke kwamba unatoka Goma uende utembee sehemu bila kuwa na uangalizi. Yaani hakuna hatua yoyote yenye utafanya bila kuwa na usimamizi pembeni yako. Sasa ile kitu inawabana sana waliojiunga na M23. Ndio maana Nangaa anajaribu kufanya hivyo, lakini inakuwa iko ni ngumu kwa sasa hivi. Unaona bwana?
Bado upo? Unanisikia? Halo?
Halo,
Eh, upo?
nipo.
Haya. Sasa ukiangalia sasa kisiasa, wanasiasa wapinzani na mashirika mengine ya kiraia yanaisaidiaje serikali ili kuweza kumalizana na hii vita? Jinsi unavyoona wanasiasa wapinzani, watu wa mashirika za kiraia, hivi tuseme kwamba wanaisaidia serikali kweli kwa asilimia kubwa, ama ndo watu ambao pia wako na iponda serikali kwa njia moja ama nyingine?
Unajua watu bado wangaliki na misimamo ile ya Kabila Kabange aliyowaachia, bado watu wanashikilia pale, lakini mimi nameambia, nazungumuza hiyo date. Leo ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tatu tarehe 2.
Nasema tena, weni kuchukia, wasinichukie mimi, ila wanichukie mimi, ila wabaki na ukweli wangu. Tshisekedi rais huyu mwenye kuwa sasa hivi bado wa Marekani wangaliki na yeye, ndo rais pekee mwenye ambaye wa Marekani wanaona fursa ya kumtumia na amekubali 100%, kama vile leo tuseme Trump katika kipindi miaka nenda, Trump ndo rais pekee mwenye ametoa kila kitu kwa Netanyahu, kwa Israeli ni Trump. Hivyo hivyo kwa Tshisekedi ndo rais mwenye ambaye amewakubalia 100% kwa Kongo bila kuwa na upinzani wowote. Kwa hiyo wanaangalia kabisa Tshisekedi bado tupo naye, tunatamba naye. Huo ndo ukweli. Haya mengine na viongozi na wanasiasa watachoka tu, wataishia huku huku maulaya kwenye tulikimbilia, walikimbilia na wenyewe wako huku huku.
Kwa hiyo wanasiasa wa upinzani na hata mashirika ya kiraia hayaisaidii serikali ya Felix chochote. Kuangalia.
Huo ndo ukweli ndugu yangu, huo ndo ukweli. Kama unajua, kwanza nikwambie kitu. Halo.
Nakusikia, ni mtandao tu ndo unasumbua, lakini niko nakusikia.
Tshisekedi bado tupo naye. Nadhani hawa wafanya siasa wajiunge kama vile Fayulu ameshafanya, wafanye hivyo, vinginevyo wataishia kubweka tu, hakuna hata kitu, hakuna hata kitu. Sisi raia tuungane, tusimame, tuache ubaguzi, tusimame sawasawa. Swala la kusema Wakasai sijui nini, wene kuzungumza vitu kama hivyo ni kupoteza muda bure, ni kupoteza muda bure bure kabisa, bure, wala haiwezi kasaidia chochote. Mweni kusimama, waliopata wameshapata. Huo ndio ukweli. Bado Wamarekani wangaliki wanasimama tetete na Rais Tshisekedi, bado wapo naye. Kilichobakia kidogo tu ni ile matumaini kusema Kagame ni mtu walikula nao sana wakina Museveni. Kwa hiyo wapo wanatafuta namna gisi ya kumponyoka rasmi. Sababu ni watu wamedumu nao sana kwenye mambo mengi wamefanya nao. Sasa kudondoka kwa Kagame ni kudondoka kwa Museveni, ni kudondoka kwa Kenya, rais wa Kenya. Kwa hiyo wanaangalia wadondoka, yani wanaangalia huu ugomvi, sababu wameshagundua kama Kenya yupo ndani, Museveni yupo ndani. Sasa wanatafuta waangalie ni utaratibu gani watautumia wenye ambao utaonekana Wameondoa, yani wamewaondoa kwa ustaarabu.
Rais wa Rais wa Rwanda Kagame si alikuwa Marekani hapa juzi juzi na hakuweza kukutanana na rais wa Marekani.
Ndio hivyo.
Hizi taarifa zikoje? Na alikuja kutafuta nini hapa?
Rais alikuja hapa, nadhani kama uliangalia hata wa ndugu yake wakumpokelea. Alivyokuja yeye alikuja na misheni moja tu ya kukutana na Rais Trump, lakini kilichotokea kufika hapa Trump akakataa. Sio naongea, alikataa kabisa kabisa, na akatuma ujumbe, alikataa kama alivyokataa kiongozi kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo inabidi masenators wamupokee. Walivyomupokea senators, habari ikavuja, alikuwa anakuja kwa sababu ile masanction walitakiwa wampige wayafute, yale masanction yafutwe, kwa sababu mpaka sasa hivi taarifa iliyovuja ijapokuwa ijakuwa rasmi, inasemekana ambasada ya Rwanda itafungwa, Burundi itafungwa, Uganda inafungwa. Trump anasema hakuna hela. Hiyo ndo chembe chembe. Kwa hiyo alivyokuja hapa alitegemea kutane na Trump, sababu Trump ndo mwenye ambaye alitoa vile vikwazo vya apewe masanction, lakini cha ajabu na mpunga wenye ambaye alikuja nao ukaishia kumikono ya maseneta. Sasa kumbuka kitu kimoja, maseneta hawa, kuna maseneta wa Democrat, sio wa Republic wote. Kwa hiyo hawawezi kumshawishi Trump kwa maamuzi yake. Mademokrat hawawezi. Hicho ni kitu kenye ambacho alikosea, amejisahau, kwa sababu hapa Marekani kisiasa wenyewe kuna utata kidogo unaoendelea Democrat na Republic.
Ina maana yeye alikutanana na maseneta wa Democrats.
Sasa wewe unapotoa hela kwenda kuwapa wale wa maseneta, unafikiri watamsikilizisha Trump?
Haiwezekani.
Ha?
Haiwezekani.
Kwa hiyo tangia arudi mpaka sasa hivi wewe na mimi tunazungumza, hakujapatikana ujumbe wowote kutoka kwa Trump.
Naona walijipajipa matumaini wakasema kwamba vikwazo vya Rwanda vimeondolewa na Marekani kwa sababu masenators wamesema kwamba Rwanda ni nchi ambayo tulikuwa tumeshirikiana nayo miaka mingi sana, kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kufanya. Sasa kuna hivi mtu ambaye amekataliwa na rais wa nchi na rais ndio ameagiza vikwazo dhidi yake. Sasa senator wana nguvu gani ya kuweza kuvunja vikwazo ambavyo rais ameagiza viwepo?
Hao ni maneno wanayaongea wenyewe wa seneta wale waliopata mpunga wa Kagame ndo wanaongea. Trump hajaongea chochote. Trump ndo mwenye ambaye ana kwa sheria Marekani mwenye anakuwa wanakwambia who vetoes the bill ni rais ndo anakuwa na mamlaka kusaini hiki kifanyike, hiki sifanyike. Mnawezekana mwe maseneta mkakataa, ila yeye kuna kipengele kinamruhusu afanye. Kwa mfano, maseneta walikataa Trump asishambulie Iran. Ulichokiona wewe alifanya nini? Ameshambulia. Kuna kipengele kinamruhusu, ikibidi anatumia kipengele chake yeye mwenyewe. Kuna kipengele kinamruhusu kuwatoa majudgment wale majaji wale, kuna kipengele kinamruhusu anaweza akafanya hivyo, na anakuwa mara nyingi anafanya hivyo, unaona. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maamuzi ya maseneta, na masenators wanakuwa wanakutana na wenye Rwanda wamoja wao kwenye masteti wanajulikana. Kwa hiyo wanakuwa wanakutana na wenye Rwanda, wanaweka matumaini hatapewa sanction hivi na nini.
Sasa we angalia, tegemeo ilikuwa aonane na rais, anaenda. Mimi nataka nionane na Baraka wanu, naenda kupewa bwana nani huyu mnafanya naye kipindi hivi, unafikiri kweli
Roger Roger Seko.
Roger, unafikiri kweli kwenye roho yangu takuwa nimeridhia asilimia ngapi?
Hapo kutakuwa hakuna kitu hapo, kwa sababu maamuzi ya Roger sio maamuzi ya kudumu. Yeye anaweza mkaongea hivyo na mimi kukaja nikasema ah ah, Roger sitaki.
Yeah, ni kama leo Muyaya alifika Canada akaonana na wale watu akaongea nao akawaweka moyo au akawajibu alivyowajibu. Kwa hiyo majibu ya Muyaya hayawezekani sana kuwa na uzito kama wa Tshisekedi,
Yeah.
unaona? Kwa hiyo haya maamuzi ya wenye walizungumza, Trump mpaka sasa hivi hajaongea chochote, Rais Tshisekedi hajaongea chochote. Aliambiwa na rais, kukiwa chochote kinawezekana kikabadilika, unipigie simu, si ndio? Ugumu Watusi wenye Rwanda, ugumu wanauona kwa sababu hawawezi kumshawishi. Hapa mwenyewe pale Marekani tuko na moto kwanza wa kufukuzwa. Unanielewa? Ni nani mwenye ataenda kumshawishi Trump na wakati wewe ni mkimbizi?
Mhm.
Hataki kupata habari ya wakimbizi Marekani, hataki kusikia hiyo habari.
Kwa hiyo tuseme kwa
Kuko vuguvugu, kuko vuguvugu ya kufukuzwa, kuko vuguvugu, hataki Waafrika kuingilia masuala ya Marekani.
ya nchi eh.
Hata wewe ni raia, hataki.
Kwa hiyo sasa hivi matumaini ya Watusi sasa yako wapi?
Matumaini ya Watusi imekatika kabisa, sababu wamejiandaa na nguvu yao yote kama walivyokuwa wanaitumia mwanzo ya kwenda kule White House na kusema, lakini kwa sasa hivi kipengele kenye kuwavunja moyo ni cha wageni Marekani, hawatakiwi kuwa na nguvu,
Mhm. Kwa hiyo ile kujipendekeza sana White House, kuwa na maconnection na masenators na nini,
hawataki hicho kitu, hawataki. Trump hataki, hataki.
hicho hamna tena kwa sasa hivi.
Yani wewe uwe na pua kama filimbi, uwe na pua kama kisu, hawataki, hawajali we ni nani, hawataki. As long wewe ni immigrant, hawataki hicho kipengele hicho, hawataki.
Hao jamaa sasa wanatakiwa wanyooke.
Unaona ya kwa hiyo wenyewe wanawakatisha tamaa, sio Tshisekedi, sio serikali ya Kongo. Wenye wanawakatisha tamaa Watusi ni Watusi hawa wenye ambao tuko nao Marekani.
Mm. Wanafanyeje hao?
Hawa ndo waliokatisha tamaa, sio serikali ya Kongo.
Mhm. Mm.
Ni hawa wenye ambao tunaishi nao huku, wamejitahidi wakajikusanya wakaenda, lakini wanaenda kumshawishi nani? Wenye ambao zamani walikuwa wanafanya, walikuwa wanaonana na rais moja kwa moja. Wakati wa Biden walikuwa wanamuona rais moja kwa moja, kabla Kagame alikuwa anasumbuka kuonana nao, ni wenyewe tu walikuwa wanajikusanya, wanaenda wanapewa na nafasi, wanakaa kama kwao nyumbani.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa inafunga nafasi sana kwenye serikali ya Kongo, na wakati serikali inatuma mtu mmoja haje yani aje ishawishi ya Watusi wenyewe wanaenda 10, 20 wanaenda pale, niye mnatuma mtu mmoja.
Mm.
Kwani kipindi kile ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi nafasi ya kukutana mweusi raia yoyote, uwe mtu wa kipengele cha serikali, uwe mtu wa kipengele cha waasi cha Kagame, kupatikana White House hawataki.
Na ndo walikuwa wanatumia muda huo kupachika maneno ya uongo, kushawishi vitu vya uongo, kuongea mambo yenye haifanyiki ili kuendelea kulalamika lalamika, na wakachukua nafasi kubwa sana. Ila kwa sasa hivi sasa mambo yamebadilika.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tutegemee nini kwamba uongozi wa Felix tuseme kwamba umeweza kupiga hatua kubwa na umetoka kifua mbele?
Bwana, mnyongeni, tumchukie, tubaki na ubaguzi wetu wa asili wetu ule wenye wa kizazi kia laana yetu, tulilaaniwa. Unajua huyu Tshisekedi angekuwa ni Watusi ndo weko naye, wangemtumia vizuri sana, lakini sisi sijui aliyotulani ni wanani, hawajulikani wala hawana rangi. Sisi hatujui tunataka nini kwenye maisha yetu.
Ila sasa hivi ukiangalia sasa hivi asilimia ya Wakongomani, tukichukulia 100%, Felix anapendwa na watu 80% wanamkubali Felix kwa sasa hivi. Mwanzo walikuwa hawamuelewi, lakini kwa sasa hivi naona asilimia kubwa ya watu, kila watu ambao niko nakutana nao kuzungumza nao, wanakuambia huu bwana tumwache kwanza, na mpaka kuna watu wanasema hawatakiwi kuongelea uchaguzi 2028, hawataki uchaguzi ufanyike, Felix aendelee kubaki. Sasa tunajiuliza kuna umuhimu gani wa uchaguzi sasa hivi? Kwa maana hiyo kwamba Felix watu wanamkubali.
Waliotoa kauli ya kusema kama siasa ya Tshisekedi inaenda vizuri sio sisi Wakongomani. Waliotoa kauli hiyo ya kusema siasa ya Tshisekedi ipo vizuri ni Wamarekani, wanamsifu, wanasema anafanya diplomasi nzuri, sababu walitegemea diplomasia ya Tshisekedi iwe na doa ya ubaguzi, lakini yeye kama yeye ameamua kuwanawa wenye Rwanda utaratibu.
Nzuri ya. Na ukiangalia kwenye msafara wake, hawa Watusi wa Kinyarwanda wakimbizi wako na kuwa ndani, wako ndani kabisa kwenye msafara wake. Akienda unakuta na wao wapo na bo tuseme na siku ile kwenye yale maombi ya taifa Marekani, mpaka Rais Trump anamtambulisha Felix kama ni mtu mzuri, ni mtu mwema sana, ana akili na anafanya kazi nzuri, na kama sisi tulivyosema, bwana, namba yangu hiyo hapa, muda wote wewe nipigie.
Ndiyo.
Huoni kama imekuwa ni swala la kipekee sana kwa Rais Felix? Haya, tumalizie bwana. Una nini cha kumalizia malizia?
Mimi cha kumalizia, sisi tuwache weni kupiga ngoma waipige, sisi tuangalie ngoma na weni kucheza wacheze.
Na wenye kucheza wacheze, sisi tuangalie.
Haya matusi na vitu vingine wanaangalia, wazungu wanaangalia. Tusishambuliane nao, tusitukanane nao, sababu wenyewe sasa hivi wanatafuta, wanatapatapa, wanatafuta ni wapi kwenye watashikia. Walishaona mambo ni mambo, sababu mpaka leo Minembwe haishikiki, haishikiki.
Jana tuliingia Mikenge jana, tulichukua silaha za kutosha, tulikamata wengine wateka. Tunaona wale makomando hao wenye walikuwa wako wana forme kule Machanzo, waliletwa Minembwe huko Mamikenge, walipita sijui njia gani hizo wanazojua wao.
Yeah,
Jana tuliwakamata mateka wa kutosha. So tutakazia hiyo hapo saa 9 kesho, tutatoa yote taarifa kamili ya nini kilifanyika huko maeneo ya Mikenge na Minembwe yote bwana, ndugu yangu.
ndiyo. Vipi Rubaya kuna Rubaya iko mikononi mwetu au iko mikononi mwa hawa wa jamaa?
Rubaya tuko nayo sehemu mbili, sehemu mbili. Kinachobakia tu ni mipango yenye iko ya wao kutoka. Hatuwezi kubombada tena Rubaya kulingana na jinsi mikakati imechukuliwa, washaanza kuondoka. Kuna mmoja ametoka maeneo ya Rutshuru, Masisi, kote wameweza kutoka hivi, wanakimbilia wapi? Nani, Bunagana, ndio wanaanza kurudia Bunagana. Kwa hiyo mambo yanayokwenda yanabadilika.
Lakini kwa ng'ambo ya pili Kagame aliwaambia waseneta hivi, msiniwekee sanction, na wenyewe akamwambia hivi, kwa utaratibu wako na heshima yako tunakuomba nenda uondoe kikosi. Walikubaliana na wasenators, akasema naenda kutoa kikosi. Hiyo pesa aliwaachia, si ya kusema kama waendeleze na vita, aliwaachia kwa sababu wasimupe ile masanction, na akasema naenda kuondoa kikosi utaratibu.
Na ndio hiyo ambayo imeanza kufanyika, wameanza kutoka wanaelekea Bunagana.
Ndiyo,
Mimi nakushukuru sana, mengine tuwasiliane kesho kwa wakati kama huu.
asante ndugu yangu.
Yes. Bwana, mlikuwa kunamsikiza mchambuzi wetu Bwana Mwinyi.
Kulingana na hali yenye iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii vita ambayo tuko nayo dhidi ya M23 na pia ambacho kimeendelea sasa. Tutazungumzia saa 9 masuala yenye inafanyika huko maeneo ya Mikenge bwana. Mambo yamekuwa ni mengi Mikenge, moto uliwaka Minembwe hivi watu ni kutafutana tu yani. Saa 9 usikose bwana, usikose. Utajua watu wangapi wameshikwa mateka, vijiji vingapi ambavyo vimekamatwa na nini kikubwa ambacho kimefanyika maeneo ya Mikenge. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP. Big up sana kwa Jide Kizenga Tembele Kizabeba Mashaka Yamba Dedone Butoto Biondo Kilamba Mao mzee wa state ya Maine da Feza da Letesha da Asha da Irene na Kisi Kandeka Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papira Jabo Afrika Kusini, Elisha kutoka Nairobi, Manuel Mang'ombe Asokolo Ayeba Sane Ramadhan Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam. Chao chao.